Huyu dada kwa mwaka mmoja alikuwa anasumbuliwa na tumbo, lakini umemwekea mkono pale, amerudi kukaa, ametapika wembe.
Aha.
Mmoja alikuwa anasumbuliwa na tumbo, lakini umemwekea mkono pale, amerudi kukaa, ametapika wembe.
Aha. Kesi.
Sumbuliwa na tumbo, lakini umemwekea mkono pale, amerudi kukaa, ametapika wembe.
Aha. Kesi imeisha. Ah, umetokea wapi?
Tokea Mwanza.
Umetoka Mwanza?
Ndio.
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Kutoka Mwanza.
Ndio.
Umetoka Mwanza lini?
Jana.
Jana.
Ndio.
Ukaja kwa ajili ya kuwekewa mkono.
Ndio.
Ulikaa wapi wakati nawekewa mkono?
Nimekaa kule.
Wakati naweka mkono ulikaa hapo, wakati nilikuwa nawekea watu mkono hapo.
Nikaa hapo hapo mbele.
Ulikuweka. Baada ya kuweka mkono ulisikia nini?
Nilisikia tumbo linaniuma, afu kuna kitu kanikaba shingoni.
Kikao kaba.
Ndio.
Umeteseka na tumbo kwa miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Lilikuwa linakusumbuaje?
Ilikuwa linaniuma.
Kwa mwaka mzima.
Ndio.
Linaumaje?
Yaani kuna baadhi ya vyakula niliambiwa nisile kabisa.
Vyakula. Na ukisikia linauma lilikuwa linakata au linafanya nini?
Ndio. Linakata.
Haya. Baada ya kuanza kutapika, umetapikia wapi?
Kule.
Sehemu gani ametapikia huyu? Kuna majirani wamekuona?
Ndio.
Wako wapi majirani? Ah, huko nionyesheni vizuri. Simameni. Simameni nyinyi wambea wazuri. Wenye umbea mzuri. Simameni, nyosha mkono juu. Njooni hapa nyie watatu wanne. Kuna umbea mzuri unajua. Kesi yako imeisha.
Your case is finished.
Hauna kesi.
You don't have a case.
Hizo zinazokusumbua ni za kubambikizwa.
Whichever that troubles you, they've just placed in you.
Ah, njooni basi nyinyi wangapi? Inatosha hao waliokuja. Come, come. Njoo. Dada, ukasikia kitu kinatoka.
Ndio.
Ukaanza kufanya nini?
Niliinama pale nikaanza kutapika.
Ukiwa umeinama.
Ndio.
Majirani walikuwa wanakuangalia.
Ndio.
Wakaona nini? Ukaona nini wewe wakati unatapika?
Kuna mtoto mmoja akasema huyu dada katapika wembe.
Mtoto, wewe ulisikia ukitoka wembe, haujakukata?
Ndio. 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 Huku shingoni panauma.
Panauma.
Ndio.
Njooni hapa wote. Ah, nyie mmekuja tu au wote mmeshuhudia? Simameni pale. Sasa na huyu ameshuhudia naye.
Aliona,
Wewe uliona nini?
uliona kiwembe.
Niliona kiwembe.
Ukasemaje?
Na akaniambia mimi.
Akasemaje?
Akasema mama angalia huyu dada anatapika kiwembe, katoa kiwembe.
Akasema anatapika nini? Mdomoni.
Ndio.
Umekiona kinatoka mdomoni. Eh?
Eh.
Na ushahidi wa watoto ndio ushahidi ambao hata mahakamani unafunga.
The witness of children is the witness, even in court, they'll take you behind bars.
Haya. Wengine waliona kwa. Wewe umeona nini?
Mimi nimemwona nilikuwa jirani naye, nikamwambiaje mbona atapika hapa dada? Akasema najisikia vibaya, kuna kitu kimenikaba hapa.
Akaanza kutapika. Na wewe ukimwangalia.
Na mimi nilikuwa karibu naye mpaka tukasogea nyuma kidogo.
Mkasogea naye. Nini ukaanza kuona kinatoka?
Nilichungulia nikaona nyama mpaka nikaogopa.
Ukaona?
Nyama nyama tu.
Wapi?
Pale pale pakuwa amekaa.
Alipotapika au? Alianza maji maji.
Maji maji, alafu ndo akaanza kutoa uchafu.
Kama nini?
Yaani kama minyama minyama hivi ndo akatoa na kiwembe.
Mambo hata kuyaangalia. Aha. Ambia yako hauna kesi hata hivyo. Haya. Wewe wembe umetoka ndani ya huyu dada.
That razor came out of this sister.
Umesikia unakatwa hapa. Eh?
Ndio.
Hiyo vitu vyote vimetoka ndani.
Ndio.
Eh? Mlikuwa mnaona?
Ndio, nimeona. Apostle nimemuona mimi, alianza kuniambia nasikia kizunguzungu. Nikamwambia kaa chini usije ukadondoka. Akawa amekaa chini. Alipokaa chini akasema nijisikia kama kitu kinanikaba. Nikamwambia tapika tu. Akatapika. Yeye yuko nyuma, kitu cha nyuma, mimi niko mbele yake.
Unamuona anatapika.
Nimemuona na mpaka sasa hivi matapishi bado yapo pale.
Ah.
Yako pale na nyama nyama bado ziko pale. Huyu dada amekuja ameziona.
Na wewe uliona?
Uliona? Na wewe?
Nimeona.
Ah. Hakuna watu wangejua hawana kesi, hakuna watu wangeishi kwa raha kama watu wa Mungu.
No one would have known that they don't have a case. There is no people who would have lived with rest like the people of God.
Duniani kote, dunia wangekuwa wanaikanyaga juu tu, wao wanapita.
They would have step on it and they just pass.
Mambo ambayo watu wana struggle miaka yote yapata kwa dakika chache, kwa siku moja, kwa sekunde.
The things that people are struggling for years, you'll find them in one day, in seconds,
God is good.
all the time.
All the time.
Sasa umetapika, unasikia nini sasa? Oh my God. Unasikia nini sasa?
Sasa hivi nasikia tumbo langu limekata kabisa.
Minya tumbo lako. Lilikuwa linauma.
Ndio.
Hata wakati nakuwekea mkono hapa lilikuwa linauma.
Ndio.
Sasa hivi nani amekuponya?
Aliumi. Yesu.
Haya. Aliyekwambia uje hapa ni nani kutoka Mwanza?
Yaani ilikuwa kipindi fulani dadangu aliolewa. Dadangu aliponea kule Dar es Salaam hapa hapa.
Hapa alikuja huku dadako. Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa amechoka miguu na masikio.
Amestroke.
Alikuwa asikii kabisa.
Dada yako kabisa.
Dadangu kabisa alikuwa asikii.
Na masikio akaja hapa.
Amna, tuliangalia kwenye TV, mimi mwenyewe ndo ambaye nilinyanyua maji. Baada ya kunyanyua maji dadangu, baada ya kuombea huku maji, baada ya kumaliza kuombea maji, dadangu mimi nikachukua yale maji nikampa akanywa, mengine nikampaka, mengine nikamdondoshia masikioni.
Mkiwa Mwanza?
Tukiwa hapa hapa Dar es Salaam kwa mamangu mdogo.
Mlikuja kwa mama mdogo.
Ndio.
Aha.
Baada ya hapo dadangu alichukua hatua na kuanza kunyanyuka, nikamwita Dada Mariamu akasema abe. Yaani kitu ambacho mwenyewe mpaka nikawa nashangaa.
Dadako alipona.
Dadangu alipona, hayupo, yuko Mwanza sasa hivi ameolewa na watoto wawili.
Yuko wapi? Oh, ameshaolewa. Watu Yesu amemponya, wamemuwahi, wakaoa. Okoka sasa.
And you, are you saved now?
Ha?
Ndio.
Umeamua kumpa Yesu maisha.
Ndio.
Haya. Kwa hiyo dadako alipona, wewe umekuwa ukiteseka na tumbo kwa miaka mingapi?
Okay.
Mwaka mzima.
Mwaka mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Umeteseka na tumbo.
Ndio.
Nani alikwambia uje sasa huku tena?
Yaani huku nilikujaga mwaka jana, nilikuwa na tatizo kwanza la kuanguka shule.
Ulipokumbuka tu. Na wewe ulikuwa unaanguka.
Ndio.
Aha.
Baada ya kuja kuvuka mkesha wa kuvuka chako na uwe chako, nikachukua maji na mafuta nikaenda kutumia. Kuanzia form 2 mpaka sasa hivi nipo form 6 sijaanguka.
Pigia Yesu makofi. Sasa hivi uko form 6.
Ndio.
Kwa Yesu amekuwa ameitendea familia yenu ina vita.
Ndio.
Unajua kuna watu familia yote inapigwa.
You know, there are people, the whole family is fighting.
Lakini nimekuja na operation kukomboa familia.
I've come with the operation of your family.
Wanaocheza na familia tunawapiga.
Those who are playing with your family, we are
Wanaocheza na familia yako tunawapiga wao.
those who are playing with your family, we are striking them.
Hallelujah. Sasa ukaamua kuja. Nani amekufungua sasa?
Yesu.
Utamtumikia Mungu siku zako zote.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Haya, kwa hiyo uko form 6.
Ndio.
Unataka usome vizuri.
Ndio.
Sogea hapa. Pigieni Yesu makofi mazuri. Mafuta. Binti, Yesu amekufungua, utasoma, utafaulu, utafanikiwa na utafanya mambo makubwa duniani. Nenda ukamiliki.